Jamaa, marafiki wa mchambuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe pamoja na jamii ya eneo la Sirimon kaunti ya Meru wamejumuika nyumbani kwao kushiriki ibada ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kutoweka kwa mpendwa wao. Mamake Mwenda anaonekana mwenye masononeko chungu nzima, na japo matumaini ya kumpata kifungua mimba wake yanazidi kudidimia, bado yako hai.
Mwenda ako hai, na nataka nithibitishe ya kwamba hata wakati nilienda kwa DCI Kinoti, kuna senior officer aliniambia, "Because you are the biological mother of Mwenda Mbijiwe, quote me, you are the biological mother of Mwenda Mbijiwe, this is the right place na utaambiwa ukweli wa kijana yako." Kwani wangeniambia wanashughulika na Mwenda ambaye amekufa na barua sile hata walikuwa nasema investigate the accounts, meaning that iko kitu wanasungusa kwa Mwenda.
Pindi alipotoweka, mamake aliishia kuwa kiguu na njia, akagharamika pakubwa na kuzuru afisi za asasi za usalama ikiwemo ile ya DCI kutafuta usaidizi, lakini juhudi hazikuzaa matunda.
Unaona hata maisani huyu next to Mbijiwe alienda woko ya kukasirika kwa sababu alikuwa anaona vile saa ingine inasidikana wakati ninafikiria mambo ya Mbijiwe, mpaka Mbundi akaamua kwenda na mguu mpaka Nairobi kwa DCI.
Mwenda alitoweka tarehe 12 mwezi Juni mwaka jana akiwa safarini kwenda nyumbani kwao kaunti ya Meru, na mamake anasema walikuwa wakiwasiliana mara kwa mara wakati akisafiri. Muda mchache baadaye simu yake ilizima na mawasiliano yakakatika hadi leo wasijue aliko.
Ukisikia tu unapigiwa simu kutoka kwa hii mboma unastuka. Tunakaa tunaona insecurity hapa Kenya iko down kabisa, na hatuna imani na security yetu. Mtu anakaa kusema anaweza kujua anytime, tuseme sababu ya insecurity.
Tunaamini.